Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Bana, inakuwaje United TZA? Wewe kama kawaida, mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa hiyo mambo ya kupitia hapo hapo unayatoa. Nilikuwa kwenye mapumziko kidogo, nimerudi tena. E bwana, kuna ile swala watu wanaongea ongea swala kwamba tumsajili nani? Je, hawa watoto wenye umri mdogo, kwa sababu mpira ni umri. Je, hawa watoto wenye umri mdogo ndio watoto ambao ni kweli tukiwasajili ndio inakuwa ni future ya Manchester United? E bwana, mimi nasema hapana. Wewe sijui kwenye comment utasema nini, mimi nasema hapana, kwa sababu saa nyingine kuna position ambayo ukimsajili mtoto mwenye umri mdogo, kumbuka ili kombe aliweza likasubiri tu mpaka yule mtoto apate experience. Kwa hiyo ni vizuri sana Manchester tuwe tunashabikia kama wadau, ukiona kuna rumors au ukiona kwamba kuna tetesi za kwamba tunamsajili mtu mwenye umri ambao angalau 25 kwenda juu na vile vile mwenye umri ambao ana experience ya kutosha, kwa sababu tukiangalia Højlund, tukiangalia kina Garnacho wanachokifanya, experience inawashinda sana baadhi ya kubadili matokeo, baadhi ya matokeo tunashindwa kwa sababu ya wachezaji tuliokuwa nao experience hawana, na mpira unahitaji experience, kuchukua makombe inahitaji experience. Kwa hiyo mwisho wa siku yangu ni hayo tu, wewe ongea yako tu, na zaidi ukitaka zaidi kuhusu masuala kama haya, kwa sababu ni muda mchache sana kuongea kwenye Instagram. Ukitaka zaidi masuala kama haya, njoo kwenye YouTube yetu United TZA, naongea sana sana kule. Anyway, kama kawaida, director my feelings hapa.
Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.